Sasa mimi wakati tulipofika pale, kuna mahali kuna kitu kama kaslope hivi, ndio hapo ndipo penye tuliona watu wameanza, ule ambaye alikuwa mbele yangu, hii risasi hii bunduki alishuti hii alishuti akiwa mbele yangu, lakini mimi sikusimama. Sasa wakati nilipokosa kusimama, nilikuwa kwa speed, nikaenda nikapita, ndio aliweza kupiga hii risasi ambayo ilipiga pande hii na ndio imeua huyo ambaye tulikuwa na yeye.
This morning we lost two young men, one Kingori and one Kipchirchir. Kipchirchir is from Mogotio, he's a young man, I know him. He's called Philip Kipchirchir, he's a good man, he was a driver. He was driving to Nginyang market for animal market shop, an animal market, and he was killed along the way, he was ambushed and killed along the way. But the banditry has changed from cattle rustling to now highway robbery and highway hijacking. And we want to commend the government for flushing out the bandits, but still work has to be done in terms of they are trying to change tact with some retaliation and highway robbery and ambush that I think they are behaving now like Al-Shabaab. They are behaving like terrorists, that they no longer go to the bush, they wait for the people along the road. So we want to ask the government to intensify patrol, to intensify security, and to make sure that they really, really flush them out of our roads to make the road safe. Crime is crime. Crime doesn't mean it comes from a community. It's a crime, and criminals are criminals. You don't have to look at them from the community they come from. Some of them come from different community. Some of them come from the same community.
Katika ule msafara majambazi waliweza kutokea msituni na wakaanza kumiminia magari marisasi. Uzuri ile msafara ilikuwa na escort ya OCS wa Loruk na waliweza kurespond, na baada ya hiyo wakaenda kuanza kutafuta nini imetokea. Mwishowe tukapata kwamba mtu mmoja aliweza kuuawa. Ukiwa na watu ambao wanaanza kufikiri kwamba wanaharibu biashara hii kwa kupiga magari barabarani wakiharibu uchumi ya mwingine, hiyo hatutaweza kuvumilia. Tumeweka mikakati na kuanzia leo tutakuwa tunaongeza patrol katika hiyo barabara.